Kwanza niwashukuru kwa kuja kwenu kwa wingi na kuelewa umuhimu wa kazi ya leo. Ni sehemu ya shughuli za kawaida za ndani, na tumesema tuje uwandani ili kuja kuwasikiliza wale ambao tunawahudumia, kwa maana ya nyie mmetuajiri. Hizi huduma ambazo tunazitoa mnaziona zirekebishwe vipi? Sasa nafurahi mawazo yote ambayo yametolewa ni ya kujenga, lakini nilichokiona hapa kikubwa, tunatakiwa tukimbie sana ili ile mitaji ambayo mmeiwekeza iweze kuzunguka na msipate hasara. Hicho ndio ambacho nimekiona kwa ujumla. Sasa niwape tu uthibitisho kwa niaba ya Kamishna wa Hifadhi Profesa Dos Santos Silayo na Wizara, haya ambayo mmesema sisi tunaenda kuyafanyia kazi. Tarehe 17, kama sitakuja mimi atakuja mwingine kuja kuanza kutoa ufafanuzi kwa yale ambayo tumeyafikia. Nasema mwezi mmoja kwa sababu ya kuangalia nchi nzima, tutakusanya maoni alafu tujue hii sekta ya viwanda vya misitu kwa haya ambayo yanasemwa, sisi kama watumishi wa serikali na tumepewa haya madaraka ya muda, tunaweza kuyatekeleza vipi ili muweze kufanya shughuli zenu vizuri. Sasa nirejee yale masuala matano ambayo niliyasema mwanzoni, ndio ilikuwa msingi wa haya kama sama, lakini nilianza kinyume nyume. Kwetu sisi tunataka kuimarisha teknolojia yenye tija. Bwana Mshungu, si umetukumbusha tulikwenda South Africa, tuliona na lazima zile mashine uliziona, recovery rate yao ni kubwa sana, lakini yale mabaki ambayo wanayatoa baada ya ambao wanatumia kwa matumizi mengine. Sasa jana nilipotembea kule, swala moja ambalo nililiona, tunatupa sana mabaki, hatuyatumii. Zaidi ya asilimia 60 na zaidi ya asilimia 45 tunatupa, au zaidi ya asilimia 50 tunatupa ule ujazo ambao tumeuvuna. Na nyinyi ni mashahidi. Tunachoma moto. Hiyo sio sahihi. Kwa hiyo tutachokifanya hapa, tutatoa miongozo ya kisera ni aina gani za mashine ambazo zinatakiwa kutumika kwenye upasuaji wa magogo. Sheria ipo hapo, tutaisimamia. Tutaisimamia kwa sababu kuna kitu ambacho kiliingia kwenye tasnia si sahihi. Lazima kwenye sawmill lazima uwe na headrick, ule msumeno mkubwa ambayo ina bench la kupokea magogo, ina msumeno na bench ya kupokea mbao. Hilo sijaliona jana. Lakini nilichokiona jana pia, zile karatasi naomba mziangalie. Karatasi ya kwanza ni lazima nikija kiwandani kwako, na itafanyika hivyo. Nataka niangalie urekodi magogo yote ambayo yameingia kwenye mashine. Imeandikwa karatasi ya magogo. Mmeiona hiyo ya kwanza ni ndefu. Ina gogo la kwanza mpaka gogo la 25. Hawa maafisa watakuja, nataka muandike gogo la kwanza lilikuwa na kipenyo cha 25 au 26. Urefu wake ulikuwa ni mita 4.5, ujazo wake ulikuwa ni kiasi kadhaa. Tutawapa tebo ya kusema ukizidisha haya mahesabu ujazo wake ni huu. Hiyo nataka nilione. Pili, ile tebo ya pili ambayo nimewapa, fomu ya pili, kuna oda zako ambazo unazichana kulingana na soko. Mtalazimika kujaza. Kwa mfano 2x2 yenye mita 4 zilikuwa ngapi? Zenye mita 6 zilikuwa ngapi? Kule mwisho utaweka idadi ya mbao, utaweka idadi ya ujazo. Utasema hii size ni nyingi au sio nyingi. Nataka nikija niikute. Maana yake ni nini? Nawapa tu mahesabu rahisi. Si tulikuuzia ujazo kule shambani? Si nilipima? Sina mahesabu yake. Nitakuja kuangalia kwenye kiwanda wewe ulichokiingiza ni kiasi gani na umepata kiasi gani. Hiyo ni kitu cha ili tujue gharama. Si tunasema hapa gharama ni kubwa. Lakini katika hali ya kawaida kwenye sawmill industries, kwenye shughuli ya viwanda, Kiwango cha chini cha watumishi ambao natakuwa nao ni 14. Na kuambia wako kule logging wanatakiwa wawe watano. Kwa zile cubic mita ambazo nikwambia 5544, kule walioko msituni wanatakiwa watano. Wawili wanaangusha, wawili wanasukuma gogo, kuna dereva yule wa skida anakwenda. Ndio kitu cha kawaida. Ukiwaongeza ni gharama. Na wapa mahesabu ya kufanya kwenye wood industries. Hii ni research. Pale kiwandani unatakiwa uwe na watu 9, wachache kwa uchache. Wale wanaosukuma magogo wawili wanaingia kwenye benchi, yule operator na msaidizi wake anaopokea ubao upande wa kulia na wa kushoto, na yule ambaye anatoa ubao na rekoda pamoja na msimamizi mmoja anaitwa foreman. Umemaliza. Hicho ni kiwango cha chini. Nawaongea haya mnayafanya, nataka kuambia gharama mnazipata kutoka wapi? Gharama zingine zitakuja ni za uendeshaji, kuuza yule bao, na gharama nyingine zile za skidding na mambo mengine pamoja na administration ndo zinakuja. Ndio maana nataka kusema Bwana Mshumbusi, tujifunze hii taaluma. Sasa ukija kwenye hii fomu ya mbao, kama hili lori moja umeliingiza kwenye mtambo ukapata hizi size za mbao, unachukua gharama zote ambazo umezitumia kuanzia kununua mpaka huyu mtu wa mwisho na soko, unagawanya hiyo volume ndo unatakiwa uiuze kwa kiasi hicho. Kwa hiyo kama ni idadi ya mbao, utaangalia mbao zimetoka 10, nitauza kwa shilingi ngapi? Hiyo bila kuweka faida. Tunaelewana? Ukitaka kuweka faida unaangalia, je, nitashindana na Chesco? Nitashindana na mwingine? Hiyo ndio biashara ya viwanda vya misitu. Nimeenda kule wanaita Uwambo, sio Uwambo, samahani niitaje. Wanasema kibisi moja nauza 900. Nikamwambia, nipe operation cost ili wewe upate ubao moja wa 2x2 unauza 900. Umetumia vigezo gani? Ni lazima uwe na vigezo. Kwa hiyo kule nilipoenda jana hii karatasi sijaiona hata moja. Kwa hiyo mimi napata hasara na nashindwa kukuelewa kwa sababu sina msingi wa hichi kitu. Lakini mimi kwa sababu nataka kufanya masoko ya kazi yako, nitakuja kuangalia ninapokwenda sokoni kule, najua huyu mtu X ana mbao pisi kiasi kadhaa za 2x6 zinatakiwa ziuzwe. Unaniambia mimi afisa wa serikali, hii nimeshindwa kuuza, kaniuzie. Ukifuata sheria, sheria inasema aina gani ya mtambo ambao nimechana, nitasema okay, hizi mbao zimezalishwa na Wood Miser, hii ni nzuri sana, kafu yake niko hivi, good quality, anakuja kununua mtu. Ndio maana anasema kitu cha kwanza ni kuhakikisha tuna teknolojia ya uhakika ambayo tunaichana. Hilo ndio ambalo nataka nilisemee. Kwa hiyo naomba hizi form mtapewa na manager, iko kwenye soft copy, kila mtu ajaze kwenye kampuni yake. Itakuwa ni kigezo cha sisi kukufanyia assessment. Je, wewe unafaa kwenye hii taaluma au hufai? Ni lazima uendelezwe. Ndio msingi wa hii kazi. Nchi ya viwanda, ukienda kwenye nchi ya viwanda ambayo inaendelea, naomba tusikilizane. Naomba tusikilizane. Mmenipa nafasi ya kuongea sasa hivi. Msingi wa kuja kuuza mbao ya nje na nje unatakiwa uwe na mchakato ambao unaeleweka. Nyie ni wasomi sana kwa sababu mnauza na kupata faida. Utawaelewesha kwenye kikundi chako. Hii ndio Wood Industry. Twiko iliyokuwa Twiko ndio ilikuwa inafanya hivi. Nenda pale Sao Hill Industries wanachokifanya. Hii ndio taaluma ambayo tunafundishwa. Kwa hiyo sasa unapoingia kwenye taaluma lazima ujiandae kwenda na soko. Sasa hivi tutawafundisha kidogo kidogo, sio kuanzia leo imekwenda hivi, hapana. Lazima mtafundishwa na mtakwenda. La pili ambalo tumeliona, tulienda kwa mzee Matekeleza, Ubora wa mbao. Ili mbao ziuzike lazima ziwe na ujazo ambao unatakiwa sokoni. Kama ni inchi 2 lazima iwe na nyongeza au pungufu kidogo. Wanaita shrinkage allowance. Kile kiasi ambacho ubao utatanuka na kusinyaa. Hizo manager kila mtu utampatia. Ili wakati una seti msumeno wako pale uangalie, lakini lazima ubao unyoke. Na maana hiyo ya mazao bora ambayo tunataka kuyauza. Tumesema la tatu, tutaongea na taasisi zingine kuhusiana na masoko, tutawaletea sisi. Tutasema kiasi cha mbao ambao zimezalishwa kutokana na hii sheet ni ujazo wa cubic mita 300,000. Tutawaambia 300,000 kwa ajili ya ujenzi wa zahanati zinapatikana maeneo fulani, msipate shida. Tutaangalia, je, hawa ambao wanazalisha sao hili tunawaingiza vipi kwenye database ili tujue wewe kwenye mfumo Tunajua una cubic mita ngapi zinauzika, ziko wapi? Ndio tunataka kuifanya hivi bwana mwenyekiti. Kwa wewe bwana Ahia tulikupa ujazo, ndio umezalisha cubic mita 5 sawa za inchi kadhaa, tuziangalie kwenye mtandao ili sisi tuzifanyie masoko. Ndivyo tutaingia. Kwa hiyo lazima uingie kwenye mfumo. Tuna mfumo wa logging tracking system sasa hivi. Ni rahisi wewe kuingia pale, tunajua okay, bwana Ahia, bwana Chesco, bwana Kuihaya ana volume kiasi kadhaa size hii. Kwa hiyo jamani, mkanunue hapa. Hilo ndo ambalo tutalifanya sisi na mtaingia kwenye huo mfumo. Si ndio tumeambiwa sekta binafsi inachangia kwenye uchumi zaidi. Sasa bila kulindwa na kuelekezwa hatutakwenda. Hili la raw material ambalo ni la 4, mwezi wa 7 mtaona mabadiliko, kwa sababu ni maelekezo ya Mheshimiwa Waziri. Mabadiliko yake sitaki kuyasemea hapa, ya uhakika wa kupata malighafi kwenye maeneo ambako sisi tumepanda. Kwa hiyo tutakuwa na uhakika wewe kama ni kibinda 200 utakuwa unazipata, kama ni 300 utakuwa unazipata, sawa sawa. Lakini jinsi ambavyo unaongeza uwezo pia tutakuangalia wewe unaongezeka vipi. Kwa hili niwape assurance hiyo kwa utaratibu ambao tunao sisi, tutafanya mahesabu na maelekezo ya Mheshimiwa Waziri atayaleta, lakini hilo ndo ambalo tutalifanya. La mwisho, mitaji yetu tunakopa. Tunakopa wapi hatujui, lakini tutaongea na mwenyekiti njia bora zaidi ni maeneo gani mengi zaidi ya kwenye mikopo ambayo mnaweza mkaipata mkawa na uwezo wa kununua malighafi kwa wakati na mkanunua teknolojia ambayo tunasema kwa wakati, lakini pia mtapata uwezo wa kugharamia zile operation cost na kuuza nje. Hili tutalifanya sisi kama watumishi wa serikali, lakini sambamba na nyie. Tutakuja kuongea na nyie tukiwa na hawa wadau, tujue ni jinsi gani mnaweza mkafanya biashara nzuri zaidi, kwa sababu ni lazima ukope ili kufanya kazi, lakini mtu ambaye anakopesheka kuna masharti ambayo yanafanyika. Sasa hayo ndo ambayo ninayaona sisi tunayachukua, na sasa hivi kwenye hii bajeti ambayo tunayo tumeanza kulifanyia kazi. Niliwaambia tukutana na taasisi za fedha, Wizara ya Fedha, Mambo ya Nje, Wizara ya Viwanda na Biashara, kwa TR pamoja na BRELA na NIDA. Tunajaribu kuangalia hawa watu ni lazima tuwalee kwenda juu. Sekta binafsi Tanzania tunatakiwa kuilee kwenda juu, sana sana sekta ya viwanda vya misitu ambao sisi tumekabidhiwa. Tuwajue wako wapi, wana changamoto zipi, lakini fursa zilizopo ndani na nje tunakwendaje. Lakini ni kwenye vikao kama hivi tukikaa tunasema sasa njia yetu ya kutokea ndio hii hapa. Kwa hiyo bwana mwenyekiti, haya tunayoyasema tutayafanya kwa kadri ambavyo Mwenyezi Mungu atatusaidia, na naomba iwe hivyo. Kwa hiyo haya matano niyasemee, lakini cha mwisho sio kwa umuhimu, tunajaribu kuangalia kuwa na industrial park eneo la Mufindi. Mlifikiri mwenyekiti, naomba mkae nalo. Industrial park ambayo mtu akitoka nje ya nchi akisema Mufindi ni industrial park ya mbao zenye ubora. Hiyo ni nguzo ya soko. Kwa ukienda Mufindi kuna mbao bora. Zinapatikana wapi? Eneo lao liko hapo. Lakini cha pili, kwenye industrial park tunaangalia yale mabaki ambayo mnaacha kule, tutafanyaje ili kuwe na mlolongo, ubao unatoka, lakini huyu ambaye anatumia sawdust achukue, huyu ambaye anataka chips azichukue. Tunaliangalia hilo kwa upana, kwa sababu sasa hivi mpo maeneo ambako kila mtu yuko kivyake, si utaratibu wa viwanda vya misitu. Tunaangalia njia bora. Tutakaa mwenyekiti, tuangalie kabla ya mwezi wa 4, muwe na proposal na manager, industrial park ya kwetu ikae wapi? Sawa sawa, mwende pale, mnakuwa na management ya kwenu. Tukisema wenye mbao za 2x6 tunaweza kuziuza nje ya nchi, zinapatikana sawa hili kiasi gani? Mtu akitoka Zambia anakuja sehemu industrial park iko pale, nyie kwenye chama chenu mnauza, si ndio? Bodi mnatakia iwepo. Kwa SAO Hill, kwa kanda ya nyanda za juu kusini, tunataka tuifanye hivyo. Kwa hilo mtatusaidia sisi ambao tunaratibu hili swala liende sawa sawa. Kwa hiyo mwenyekiti, nakuachia na wadau wako na manager, muangalie industrial park ikae vipi. Tuko radhi kutoa eneo ambalo mtafanya biashara za kwenu sawa sawa, ili tuende vizuri, kwa sababu sisi ndio serikali wote. Kwa hiyo lazima tujiangalie tunakwenda vipi. Sasa hayo ndo ambayo nitaka kuyasema kwa maana ya sehemu ya kwanza, mwenyekiti. Sasa nije ya kwangu ya kiutendaji. Mwaka jana tulitoa mgao Kwa wavunaji 461. Sasa hivi ni mwezi wa kwanza. Hii miti ni fedha za serikali, zinatakiwa zipatikane kwa wakati kwa ajili ya kwenda kwenye shughuli zingine. Tunavyoongea sasa hivi kwenye ujazo wa 632,456, ujazo ambao umekwisha nunuliwa ni asilimia 39, ambayo ni cubic mita 221,000, asilimia 39. Unaona eh? Sasa kwa hali hiyo unafikiri mimi nitakuwa na raha hapa? Sisi ni sekta ambayo tunachangia sekta nyingine zikue. Hizi fedha zinatakiwa kwenda hospitali, kujenga barabara, kujenga SGR, kununua ndege, kugharimia shughuli za serikali zote, kupanda miti ambayo ni swali muhimu. Sasa kwa hizi changamoto ambazo tumeziona, tunatakiwa tufanye kazi kwa pamoja ili kuhakikisha ule ujazo ambao mlipatiwa unaondoka shambani ili tuweze kupanda. Hilo ndo ambalo tunataka kulifanya. Changamoto ya hii miti changa ambayo wengine wamesema mnaibaka kwa lugha ya mtaani, tunaangalia jinsi gani tunaweza ikawekewa utaratibu bora ili isimuumize mlaji wa mwisho na haya maduhuli ya serikali ambayo tunatakiwa kukusanya. Sasa kwa wale wote ambao walipewa mgao, kuna 53 ambao hawajaenda hata kuchukua fomu kabisa. Lakini kuna 187 wao wameenda kuchukua ile fomu, wamepotea miezi 6 fedha ya serikali. Hakuna hata kusema nakuja lini au nakuja kesho au kesho kutwa. Sasa hilo ndo ambalo lipo. Kwa hali hiyo, hii miti ni lazima iuzike. Na lazima iuzike kwa haraka sana ndani ya kipindi cha muda mfupi, kwa sababu ni fedha za serikali ambazo zinatakiwa kuzunguka kwenye shughuli zingine. Kwanza ya upandaji miti, lakini gawio la kisheria la wakala wa huduma za misitu kwenye mfuko mkuu wa serikali lazima ziende kwa wakati, lakini fedha zingine kwa ajili ya shughuli ya upandaji miti na kuhudumia mashamba mengine lazima lifanyike. Sasa kwa hili, wale ambao hawajaonyesha kabisa, leo ni tarehe 16, mpaka tarehe 29 watuletee barua, wanachukua au hawachukui ule ujazo ambao upo. Wako 53 jumlisha na 187 ni kama 240. Sasa wale mpaka tarehe 29 saa 9, bwana manager, mmeleta barua zenu za kusema mnaendelea au hamuendelei. Hilo ni la kwanza ambalo lazima tulisemee na hatuna kificho na ukweli ndio uko hivyo. Wale wote wako 240. Kwa hiyo bwana mwenyekiti, utapewa listi na manager ndani ya siku 14 hizi, wapeleke barua wakalipie, waendelee kuvuna. Lakini wale wote ambao watahitaji tarehe 30 watapata mgao wao. 29 wana saa 9. Tarehe 30 wale walioomba tutaangalia kwa sababu ni fedha za serikali zinatakiwa zizunguke. Huo ndio ukweli ambao upo. Na hatutakiwi kumumunya maneno. Hatutakiwi kumumunya maneno. Wale wote ambao wamemaliza tarehe 30 wote mgao uliopo waupate. Lakini hawa ni wateja wetu, kuna matatizo ya masoko kidogo, wataendelea kupata mgao kwa jinsi ambavyo wanaweza. Akisema navuna kibigita 2 aje, kibigita 3 nasema. Nia ni nini niwaambie ndugu zangu? Mwaka 1992 hatukupanda miti kama nchi. Madhara yake ndo haya. Mahitaji ya Sao Hill peke yake mnaoomba volume ni milioni 18. Shamba la Sao Hill linao uwezo wa kuzalisha 600,000 kwa sababu hatukupanda miaka ya nyuma, hatutaki kufanya makosa tena. Kwa hizi fedha nataka zije mapema, tuweke kwenye utaratibu wa kupanda ili miaka 18 ijayo wale ambao watakuwepo waweze kuishi. Sijui kama tutakuwepo sisi, hatuna uhakika. Mwenyezi Mungu atusaidie. Kwa tunachokifanya hapa sasa hivi kupanda ni kwa ajili ya kizazi kijazo, sio sisi.
Miti ni uwekezaji wa muda mrefu. Kwa hiyo tunasema hizi fedha ndani ya siku 14 wale ambao walipewa mgao kwa nia njema tu walete barua za kwao za kuendelea au kurudisha ule mgao, ili wengine ambao wanataka kuchakata wapawe mapema. Sawa bwana manager, sasa hapa tarehe 30 ile listi utakuwa ufanye kazi masaa 24. Ile listi ya watu wote ambao wamerudisha ni kiasi gani na wale ambao wameomba ni kiasi gani, utapeleka mahesabu yako upate idhini kulingana na sheria. Tarehe 30 saa 9:30 majina yao yabandikwa pale, wale ambao wanahitaji wapate.
Naibu Kamishna, kwa heshima na taadhima, kwa niaba ya umma wa wavunaji wa shamba la miti Sao Hill, kwanza ni kushukuru sana wewe na ujumbe wako kwa safari ndefu ya kufika kuzungumza na sisi. Lakini naibu kamishna, kabla hujaondoka kwenye kiti chako, kwa niaba ya umma huu nitakuwa na jambo la kukuomba.
Mwambie ajiandae, nikishasema tumemaliza aje aombe ruhusa kwa John.
Juzi tarehe 2 Januari 2020 nilipokea barua kutoka kwa meneja wa shamba ya kututaka kwamba tuwatangazie wadau wetu wote ambao hawajafanya usajili na wale ambao hawajafika kuchukua barua zao za uvunaji kama ulivyosema hapa. Wakati hatujachukua hatua za kumwomba meneja lolote kutokana na barua yake, barua hii iliwekwa nakala kwa kamishna wa uhifadhi, na barua hii tena ina nakala kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Mufindi kwa taarifa. Hata kutokana na kauli yako wewe sasa hivi kamishna, kama serikali, kwa niaba ya umma huu ni kuombe kwa dhati kwamba muda ambao unatupa sasa hivi wa kufanya registration katika kipindi hiki kilichobaki, tukuombe kwamba ni mfupi sana. Kwa ridhaa yako kamishna, tunaomba ikiwezekana tufanyie tarehe 30 mwezi wa pili ili tuhimizane kwa dhati, tukumbushane, tushauriane kuhakikisha kwamba tunashirikiana kukusanya maduhuli ya serikali yasipotee.
Shukuru sana kwa hilo ombi lako. Na ni kabla ya kuchelewa, mimi ni mtumishi wa umma. Sasa umma ukishasema wewe una sauti, tunalikubali. Tarehe 2 mwezi wa 3 asubuhi, wale wote ambao watahitaji mgao watakuwa majina wamepewa barua. Sawa sawa eh? Yani ni bandika bandua. Kwa hiyo na hiyo tarehe 2 saa 2:30 wafike pale kuangalia kwenye ubao eh? Si tumesema uwazi. Yani tumepeana huo muda. Mimi nashukuru haina tatizo ile kwa sababu linazungumzika. Nia ni tu haya mazingira ambayo tunayo. Kwa hiyo tarehe 2 bwana manager, wale ambao wameomba wote wawe kwenye ubao wa matangazo, na utafanya kazi Jumamosi na Jumapili yote, upewe idhini na kamishna wa uhifadhi. Sisi tutaratibu, hatutafanya shughuli nyingine kwa ajili ya hiyo, kwa hili shamba. Ili tuhakikishe tunakwenda salama. Lakini ni kwa nia njema, na tunayo listi ya watu ambao wanavuna kwenye huu msitu. Tunataka kuwanyanyua. Na kuwanyanyua kwetu kidogo kutakuwa na sindano kidogo na uji kidogo. Yani kutakuwa na sindano kidogo na uji kidogo, lakini uji utakuwa mwingi kuliko sindano. Nilisemea kwa sababu zile teknolojia ambazo tunatumia kule, niseme ukweli wa Mwenyezi Mungu, sijawahi kufundishwa. Hazipo. Yaani lazima niliseme. Teknolojia ambayo Mheshimiwa Rais anasema Tanzania ya viwanda, kwa maana ya viwanda vya misitu. Sawa sawa eh? Tunatakiwa kwenda haraka sana. Niwaambie ukweli. Viwanda Tanzania kwa maana ya sekta ya viwanda na misitu, tunatakiwa tuende haraka. Shida tulionayo sisi ni wabinafsi sana. Tulikuwa nawaambia zile mashine ndogo, kwa nini msiziweke sehemu moja? Badala ya kupewa kilomita 1000 moja, mnapewa kilomita 10,000. Halafu wengine mkaenda kutafuta masoko mkamwachia mtu mmoja. Ubinafsi huo muondoe. Mnarundikana shambani, kila mtu yuko shambani, mnapata ajali wote. Apate mtu mmoja ajali, wengine wa survive. Si ndio hivyo ilivyo? Mwenyekiti, baada ya kusema haya, mimi nichukue fursa hii kukushukuru sana wewe pamoja na chama chako ambayo ni UWASA. Kwanza Kwa kuthubutu unajitoa sana kutuwakilisha na umekuwa mwakilishi mzuri. Barua zako tunaziona kwa waziri, kwa katibu mkuu, kwa kamishna wa uhifadhi. Kwanza kushukuru kwa yale ambayo tunayafanya, lakini kwenye mapungufu pia unatuambia turekebishe. Hilo ni kushukuru, lakini niwashukuru wadau wetu. Hao ndio wanatufanya sisi tuongee hivi, vinginevyo tusingefika hapa. Na wasikie tu tunawathamini sana. Haya ambayo yanajitokeza hapa kwa maana ya changamoto ni sehemu ya maisha, lakini sisi tumeyachukua na tunaenda kuyafanyia kazi, na tutakuja tena mara kwa mara kwa ajili ya kuongea na nyie. Nadhani nitakuja kwa kingine ambacho kitakuwa kizuri zaidi mbali na haya ambayo amesema, ili tuweze kuimarisha sekta ya viwanda na misitu Tanzania.